Christmas. Hizi taarifa inaonekana kama upande wa pili mnazo nyingi sana za ndani ya Simba.
Yeah.
Hii ina maana gani?
Sisi kila kinachofanyika Simba tunajua, kuna watu wetu.
Mna watu wenu.
Kila kinachofanyika tunajua. Sisi tunajua mpaka jana juu usiku amesoma dua. Na mtu wetu kwenye dua alikuwepo.
Na hatari.
Sio tunataka kila kinachofanyika na kisa kinachomuondoa Ahmed Ally, tatizo wanatajiri Mswahili.
Sasa Ahmed Ally anakosa gani?
Tajiri kama Mswahili kama Nasoro Yanga yule. Tajiri anamwambia wewe kila ukiongea mimi unihitaji, mbona Ally Kamwe anahitaji GSM? Ndio kuna shida hapo. Na wasemaji wengi pale wanaondoka hivyo, kama hujamtaja tajiri tu kazi huna. Mwanangu ana shida sana.
Huyo jasusi ndo kakupenyezea na hizi zingine.
Hii mimi sisi tunajua kila kinachofanyika. Na kila wanachofanya sisi tunajua. Na matokeo yake mpaka leo mwenyekiti wao wa bodi kaenda kuongea kwenye kituo kimoja mwaka huu wao hawagombei kombe, wanaenda kuandaa timu. Kwa hiyo mwaka jana wameandaa timu, mwaka huu tena wanaandaa timu. Sijui mwaka gani watajipanga kutaka kombe.
Sijaisikia hiyo kwa sababu tumeshapewa taarifa kwamba sasa hivi Simba wanapambania makombe. Masuala ya kujenga timu yamekwisha malizika.
Hilo unaongea wewe, mwenyekiti wa bodi ya Simba leo ameongea kwenye kituo fulani. Na ameongea na amewaambia wana Simba yeye anaenda kuandaa Simba ya kisasa, sio kombe. Sasa wewe ukisema unataka Simba anataka kombe wewe. Ila mwenyekiti ya bodi wa wakurugenzi leo kaongea Simba inaenda kuandaa timu ya kisasa. Kwa hiyo kwenye kombe bado.
Kwa hiyo hukubaliani naye mwenyekiti?
Nani? Mimi watakubaliana wana Simba kwa sababu mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba akili yao kama barafu ya miganda.
Au ni mtego mmewekewa?
Wewe mtego mwaka jana walisema wanajiandaa walikuwa mtego, Yanga sio wamechukua. Si hatuna masiala kwenye ubingwa. Kuna wakati huo Yanga ikishafikia unaambia ukitaka utatoa, utaki utatoa.
Na mnaona msimu huu Simba wamefanya usajili Nasoro, na nyie pia Yanga mmefanya usajili. Haujaona usajili wao kwamba sasa hivi wako serious na kile ambacho wanakitafuta msimu huu?
Hakuna bado. Hakuna bado. Mimi naona yale yale ya mwaka jana na mwaka huu yale yale. Kwa sababu ukiniambia sisi tayari tushachukua kombe tushaweka. Huu msimu unasema tunaenda kuanza. Sisi kama mwaka jana vile vile tulivyoanza mwaka jana na mwaka huu tumeanza vile vile. Na wao vile vile walivyoanza mwaka jana na mwaka huu wameanza vile vile. Sababu mwaka jana kwenye ngao ya jamii tuliwafunga goli moja na wakashangilia. Wakasema timu yao mzuri imeimarika, wakaenda kumsajili Ateba kama unakumbuka.
Imeimarika.
Na mwaka huu vile vile ngao ya jamii tumewafunga goli moja, wanaongea refa akawadhulumu, ila timu yao mzuri. Kwa hiyo ndio walivyozoea wao. Sisi tulichozoea tunachukua kombe tunaweka ndani. Akili ya Engineer Hersi mmoja sawa sawa, changanisha viongozi wa Simba wote akili zao na bado hawamfikii.
Akili ya Engineer Hersi mmoja.
Yaani akili ya Engineer Hersi mmoja changanyisha akili za viongozi wa Simba wote na bado hawaifikii.
Sawa, Nasoro, kesho mtashuka dimbani dhidi ya Pamba Jiji, mchezo wa kwanza kabisa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa upande wenu tayari umekitazama kikosi chenu kwenye ngao ya jamii, lakini pia kwenye siku ya mwananchi, lakini zaidi kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, mabao 3-0. Utaenda kuwa ni mchezo wa ufunguzi wa aina gani kwa upande wenu?
Kwanza kesho ligi ndio inaenda kuzinduliwa. Ligi kesho ndio inaenda kuzinduliwa. Kwa sababu ligi imeanza kuchezwa ila uzinduzi wa ligi bado. Kwa sababu uzinduzi wa ligi mpaka acheze bingwa mtetezi.
Okay. Okay.
Si ushaelewa? Kesho bingwa mtetezi saa 1 usiku uwanja wa Benjamin William Mkapa anaanza shughuli yake. Na kesho ndio utasikia wachezaji bora wa mechi wataanza kutambulishwa na kuona ndani ya mitandao. Sasa hivi wanachaguliwa uwaoni. Ila kesho utaenda kuwaona ndani ya mitandao wanavyoanza. Tunawaambia Pamba wafanye mazoezi juani, usiku na mchana, waende kupunguza magoli.
Kwa hiyo unaona kilichotokea Angola kinakuja kuendelea ligi ya NBC.
Kile kilichotokea Angola ni kidogo. Dozi ya ligi kuu kuna dozi kubwa kuliko ya Angola. Kuna dozi kubwa kuliko ya Angola. Ndio maana nawaambia Pamba kwanza wajiandae kisaikolojia. Sawa? Kuna mtu anaitwa Boeli.
Andy Boyeli.
Andy Boyeli. Kesho mechi yake ya kwanza anaenda kuanza.
Okay. Moto juu ya moto.
Si ushaelewa? Kesho mechi yake ya kwanza anaenda kuanza.
Anaenda kwa
Na ninategemea na nina asilimia kubwa kwa Dumbi anavyoenda kupiga pasi za mwisho, rekodi ya Mohamed Hussein Machinga Daima inaenda kuvunjwa.
ambaye alisema ni ngumu sana kuvunjwa.
Wewe ilisemwa ni ngumu sana kuvunjwa.
Ila nategemea na naenda kuona mwaka huu rekodi ya Mohamed Hussein Machinga daima inaenda kuvunjwa, kwa sababu Dumbi ushindwe wewe kufunga. Dumbi anapiga pasi za mwisho, ushindwe wewe Fuadi kufunga. Kama Boyeli ninavyomjua, ninavyomtizama mazoezini, Boyeli anaenda kuvunja rekodi.
Nasoro, mkiwa Angola, licha ya kwamba mlipata ushindi wa mabao 3-0, maneno yakawa mengi kuhusiana na kocha kwamba bado mambo ni mabovu. Kama ulisikia hiyo kauli pia kwamba mlisemekana mmecheza vibaya licha ya ushindi ule mnono kabisa magoli 3, na kocha akaanza kusemekana kwamba hana mbinu kwenye kikosi chenu. Hebu tuzungumzie hili kidogo.
Ujue mtu akisema kocha hana mbinu, timu imecheza vibaya, kwa mimi siwezi kumuelewa. Kwa sababu makocha wote waliokuja Yanga kuanzia mwaka 2000 sawa mpaka leo 2025 tunaongea, makocha wote waliokuja ndani ya Yanga sawa, kocha Folz peke yake ndio kaweka historia ugenini kwenda kushinda goli 3. Makocha wote waliopita rekodi hiyo hawajaweka. Kwa hiyo mimi ukiniambia eti timu imecheza vibaya na wakati mtu kaenda kuweka rekodi yake, mimi sikuelewi. Pili, huu mchezo wa kucheza vibaya mimi sikuelewi. Chelsea ya Mourinho ilikuwa haichezi vizuri. Ile ilikuwa inachukua vikombe mpaka Mourinho akagewa jina akaitwa Special One. Mpira watu wanataka pointi 3. Si ushaelewa?
Sio udambu udambwe
Wewe udambu udambu wa baadaye. Sisi kwa tunachukua pointi 3. Simba amekwambia hapa mechi ya Simba na Yanga ngao ya jamii. Simba anakuambia tumecheza sana. Kombe limeenda wapi?
Yanga.
Yanga. Kwa hiyo Yanga kacheza sana. Kwa hiyo maana kucheza sana sio kuchukua kombe. Mwalimu ana mbinu za kisasa. Kama mgeni wa mpira huwezi kumuelewa.
Tumalize na lolote ambao unataka kushare hapa Nasoro.
Lolote mimi nawaomba wapenzi wa Yanga na mashabiki wa Yanga Afrika pamoja na wanachama, kesho tukutane uwanja wa Benjamin William Mkapa saa 1 usiku, tukaangalie burudani.
Mkazindue.
Tukaangalie burudani, tukaangalie uzinduzi. Starehe yote ya mpira unaipata ndani ya Yanga peke yake, ndani ya nchi huwezi ukapata popote.
Asante Nasoro.
Asante.